Hello my good people. Kuna mambo huwa yanasangaza sana. Babake Kafue, babake Kafue, si watu wanakupenda bana. Yani mpaka unaletelea mpaka Senior Dave anakuja karibu analepiwa kwa studio, anapigwa ngumi na Royce. Royce kisha na maana anaulizia babake Kafue ako wapi. Hey, mimi nashangaa. Yaani kuna wanaume wengine sijui huwa wanakaa na nini, akishapatia mwanamke hivi basi mwanamke hata akili haifikiri. Mpaka Royce sasa na yeye amekuja mbio anamung'ang'ania babake Kafue. Babake Kafue jana alikuwa anaomba msamaha kwa bibi yake. Hey, mambo gani hii? Babake Kafue. Wewe ni ya kuku denja bana. Wewe ni ya kuku denja mwingine. Hii ni mambo ni magumu. Yaani pipi ya kwanza, pipi ya pili na bado Royce. Lakini hii society ambayo tunaishi, unajua sometimes mtu mwingine anaweza akaangalia akaona, ai, hii mambo kweli tunaona inafanyika hii nchi yetu ya Kenya kweli. Mimi nakwambia mambo nimeshuhudia mengi inafanyika duniani. Mambo yanafanyika mpaka mambo mengine unajaribu kufikiria, unajiuliza, ai, hii naye na aka kasichana Royce, si ungeenda utafute mwanaume mwenye anakutoshana, muoane, muzae watoto, muishi. Ama kuna kitu unakiangalia kwa huyu mzee, ni mali yake unaangalia, ni ploti zake ama ni nini? Royce, tuambie. Manake wewe mimi sikuelewi na sikuoni vizuri. Yaani mpaka sasa utapigana na Senior Dave, kwani yeye ndiye amechukua babake Kafue? Eh? Jamaneni, hii mambo ni magumu. Lakini pia huyu mzee babake Kafue anafaa afundishwe lesson. Babake Kafue kwanza amesumbua bibi yake vibaya sana. Mimi hata nilikuwa nafikiri huyu Royce hawezi kuonekana tena. Nafikiria yeye atakuwa kama aliuza ploti, yeye amepata pesa ameenda, atakuwa amepotelea mahali anaenda. Kumbe tena anarudi. Babake Kafue. Sasa utakaa na nani? Atakaa na bibi yake ama atakaa na Royce? Utaenda kufunga harusi tena? Hey. You know, Team Dave. Mimi najiuliza haya maswali yote kwa sababu sometimes mambo mengine huwa yananisinya sana. Sasa niambie, mwanaume kama huyu na umri wake vile mnamuona huko, mvi nywele sisa kwa kichwa za white, hata hizi huku chini zimekaa white, ni mzee mzee babu mwenyewe. Lakini sasa angalia miaka yake mpaka saa hii anakimbizana na Royce, msichana mdogo mwenye anafaa kuwa ni mtoto wake. Bibi yake mwenyewe ndio huyu alikuwa anamtandika, anampiga, anamtupa huko. Jameni, unajua mara huwa nikiangalia mambo kama haya yanafanyika katika society hapa mahali tunaishi, mimi najaribu kuangalia, ninajiuliza ni wapi mambo yaliharibikia. Manake huwezi ukaniambia kuwa everything is okay katika haya maisha ya babake Kafue na hata huyu Royce. Something is missing. There is something ambacho hakiendi vizuri. Kuna mtu mahali fulani anadanganywa. Kuna uwezekano huyu mzee, na si eti ni uwezekano, that is a reality. Huyu mzee anadanganyiriwa mali yake ikiendelea kukuliwa. Si jana tumemwona akilia kama mtoto hapa, akilia mpaka akiomba msamaha, akisema jamini, mimi hata nimeachana na Royce, ni kama alinidanganya, ni kama alinifanya sijui nini. Eh? Yaani yeye aliona maisha yalikuwa halafu sasa ndio huyu na Royce na yeye anamung'ang'ania, anamtafuta huyu babake Kafue, na yeye on the other way round naye pia anadanganyika. Manake badala aenda atafute mwanaume mwenye atakaa size yake, mwenye watatengeneza maisha pamoja na yeye, yeye anang'ang'ania babake Kafue. Babake Kafue kama ni mtu mwenye hawezi akasimamisha boma, kwa nini unang'ang'ana na yeye? That is why mimi ninaangalia naona there is something which is missing. Maadili mema yamepotea kwa jamii. Nowadays, kizazi hiki ambacho watoto tunalea saa hii sisi hivi, ma-Gen Z hawa.
Nakwambia maisha ni magumu. Manake hata ile adabu yenye ilikuwa, adabu hakuna. Sasa mimi huwa nakaa chini najiuliza, ni wapi mambo yaliharibikia? Mambo yalianza kuharibikia wapi? Because things are not going on the way they are supposed to be. Angalia sasa hii society ambayo tunaishi. That is where unapata mwanaume mwenye miaka 70 ako na kasichana kadogo ka 18 years, kasichana kadogo ka 20 years. Yaani mpaka najiuliza hawa wata make maisha gani? Watakaa kivipi? Yes, kwa hii society ndio unapata mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Katika hii society ndio unapata mwanaume anaoa mwanaume mwenzake. Haya mambo hayakuwa nyakati za mababu zetu. Haya mambo hayakuwa wakati nyakati za kitambo. Haya mambo tuanza kuyaona saa hii. Na sisi kizazi hiki ndio tunajifanya, sisi tuko digital, tunajua chenye tunafanya. Lakini surely watu wengi they don't know what they are doing in this life. Hata katika hayo maisha yao, Mungu amekujalia, amekupatia maisha na you only live once. Do something good with that life. Lakini unapata mtu, people just don't care. Watu hawajui chenye wanafanya. Watu tu ni kurukaruka hapa na pale. Uhalifu umejaa kila mahali. Jameni, timu ndefu tufanye nini? Tumrudie Mungu bwana. Tumrudie Mungu ndiye atatusaidia peke yake. Lakini watu wengine, shughuli za hapa duniani, wanawake hawawezi kukusaidia, wanaume hawawezi kukusaidia. Mungu peke yake ndiye atatusaidia. That is why mimi huwa sometimes ninapenda Senior Dave. Maanake Senior Dave anasema ukweli na anawaambia tuombe, tumtumainie Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Lakini kama mwanadamu atajitumainia peke yake na ile mambo yenye anafanya, haki mimi nakwambia ukweli, hii dunia tutaishi kusika na kusikana mpaka dunia ishe. Watu wataisha. Manake usherati namba 1, udanganyifu umejaa, mambo ya kujifanya kuwa watu wanajua na ilhali hawajui ndio kumejaa hapa. My fans, tujaribu kumurudia Mungu na tujaribu mahali tunaona mambo yanaenda vibaya, wacha tujaribu kusaidia ili tuone watu wakiishi vizuri. Manake hii dunia imekaa sawia na Sodoma na Gomora. Napenda sana manake watu wenye wako hapa ni watu wenye wanamjua Mungu, ni watu wenye wanaenda kanisani. Kama uendi kanisani unaenda msikitini, basi utakuwa umefundishwa dini kidogo. Basi si kama hatuogopi hao wanadamu wenzetu, tumuogope Mungu Bwana. Hauwezi ukaona wewe mwanamke unaona mwanaume anang'ang'aniwa na wanawake watatu, wanne, watano, na wewe bado unang'ang'ania hapo. Kwani kuna nini kizuri hapo? Eh? Hey. Dunia inayumba yumba. Dunia imeisha. Royce, hayo mambo unafanya si mazuri. Mimi sijapenda. Babake Kafue, we hata unafaa kutandikwa. Acha hiyo ufenye ulikuwa unalala nje baridi na kupiga huko. Unafaa kutandikwa viboko mpaka ukuje raini, akili sinyoke, tuone kama utasaidika. Lakini hata hivyo, anyway, mi nashukuru nilikuwa mahali nimetokea nje kupiwa na jua kidogo. Naomba uweze kusubscribe. Kuna video ambazo nakuletea moto moto. Hii nimeona tu nikasema wacha nitengeneze, manake mambo ni magumu. Naangalia babake Kafue na mshangaa. Nawapenda sana mafanisi wangu. Tuendelee kusubscribe, to like na comment. Kama kuna mahali ambapo tunaenda vibaya, turekebishe. Kama kuna kitu ambacho unataka kuongea, comment tu hapo. Tutaweza kusawasisha na mambo itakuwa sawa. Nawapenda sana.